Chini mnapojaza kule, sio?
Tunapojaza yale zile jumbo bag kama tani 3 ile. Kwa hiyo tuna fill ile void, kisha tukifika kwenye level ile ya nani ya usawa na hizi abutment, tunaweka causeway ya mawe, borders tutazipanga. Tukifika level ya daraja tutaweka nani geotextile juu, tunaweka quarry dust, then tunatengeneza kama tuta, kwa tunaweza tuka open for temporary.
Tuta.
Then wakati wa kiangazi tutajeki zile nani, tutafanya capping, tunafanya underpinning, then tunazicap zile pipe overnight.
Okay. Na tutachukua siku ngapi tukiwa tutafungua?
Tunataka tuwe minimum ya 10 days.
10 days, yani kutoka leo mpaka next week, si ndio?
Itakuwa tuko kwenye nafasi nzuri.
Okay. Hatuwezi kufanya kama Alhamisi ikawa tayari, au itakuwa
Tunataka sasa hivi timu mbili sasa, kwa kama unaoona vijana walioko nyuma ni timu ya usiku itakuwa inaenda mpaka saa 8, saa 9 zinaingia timu zingine, na mashine ishafika kule inakuja njiani, kwa hiyo itatusaidia ku speed up
Okay. Na urefu mnaotengeneza ni hapa au ni mpaka kule?
Ani hapa tu 36 meters.
Ni hapa 36 meters.
36 meters.
Kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya sasa hivi, kwa sababu lazima hii kazi imalizike haraka kama alivyosema mtendaji mkuu. Wananchi wengi walikuwa wanategemea usafiri hii, na wananchi wengi sasa wanasubiri usafiri huu kwa hamu kubwa. Kwa vile sisi kama wasimamizi, sisi kama wafanyakazi, inabidi tufanye kazi usiku na mchana, na nimefurahi sana kusikia kwamba mnafanya kazi masaa 24 ili kazi hii imalizike haraka na turejeshe huduma haraka. Kiutendaji, kitaalamu, ajali zinatokea, lakini kampuni nzuri, watendaji wazuri ni wale ambao wanarejesha huduma kwa muda mfupi. Inatokea ajali sasa hivi, lakini kwa muda mfupi tunarejesha huduma hiyo na huduma inakuwa kama kawaida. Nimefarajika sana kuona kwamba vijana wapo na mmewapanga vizuri. Ninaamini tu wiki inakuja, Alhamisi ama Ijumaa, tutaweza kufungua njia hii. Hili jambo kama alivyosema, tulikuwa na mpango wa kudumu wa kuhakikisha madaraja yote haya tuyafanyie ukarabati wa kudumu, na bado mpango wa serikali upo, kwa sababu daraja limejengwa muda mrefu. Tumejipanga tuhakikishe kila penye daraja la reli hii tunalifanyia ukarabati ili kuhakikisha kwamba changamoto au athari kama hizi hazijitokezi tena. Na vile mimi nimefurahishwa sana na jinsi mlivyochukua tatizo hili na jinsi mlivyokuwa kila mara mnalipitia hili daraja kuliangalia. Ingalikuwa jambo la baya sana kama treni ingalianguka hapa, lakini kwa vile kwa utaratibu tulionao wa kupitia madaraja yetu kabla ya treni kupita, hii imetusaidia sana na wananchi wengi hawakuweza kupata ajali. Kwa hivyo naomba tuendelee kushirikiana, hasa kipindi kigumu kama hichi, tuhakikishe kwamba tunaleta huduma haraka iwezekanavyo. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaleta huduma na wananchi wanapata sasa usafiri ambao walikuwa wanautegemea. Serikali kama mnavyojua, tumejipanga sasa kuanza ujenzi mpya wa kiwango cha standard gauge, reli ya standard gauge, ambayo sasa matatizo kama haya yote tumeingiza kwenye design yetu, sababu kuhakikisha kwamba huko mbele tatizo kama hili litakuwa halipo tena. Treni itapita kilomita 160 kwa saa na matatizo kama haya hayatotokea kabisa. Mimi nashukuru, nimekuja kuwaona, nimekuja kuwapa nguvu ili kuhakikisha kwamba kazi hii tunaimaliza haraka. Naomba mwelewe kuna Watanzania wengi wanatusubiri kwamba kazi hii imalizike haraka, na naamini kabisa kwa tulivyozoea kwenye shirika letu la reli Tanzania hatutoangusha.
Tutaonyesha.
Mimi nashukuru na tuendeleeni kuchapa kazi. Asanteni sana.
Waziri alivyoagiza ni kwamba tufungue zetu kwa haraka sana. Ni ajali imetokea, lakini response yetu ya kufungua hii njia ndio itakuwa muhimu kweli. Kwa upande wa gharama tunategemea tutatumia takriban milioni 328. Hiyo ndio gharama, lakini hiyo ndio gharama ambayo itatumika katika ujenzi, lakini kadiri kwa siku kwa revenue kutokana na run rate yetu, kwa maana ukachukua revenue yetu ya mwezi ukagawanya kwa siku, tunapoteza kati ya milioni 50 mpaka 80 kwa siku. Kwa gharama yake actually sio tu hiyo gharama ya kujengea, unachukua na gharama ya revenue ambayo mnapoteza, lakini vivyo na reputation ya kampuni. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna mizigo mingi sana na wafanyabiashara wanapiga simu kila 7 tutakuwa tumeshafungua hii njia, na ndio maana tumeweza kuweka shift mbili. Kwa hiyo hawa wanafanya kazi mpaka saa 11, saa 12, alafu hao uliowaona kwa nyuma huku wanaingia wanafanya kazi mpaka usiku, wanakuja wanatake over. Ukiangalia kwa upande wa pili unaweza kuona kuna sehemu kuna kempo tumeshaweka kwa ajili ya kutoka. Kwa hiyo ni masaa 24 mpaka hapa tunapofungua. Kwa upande wako.
Uzungumzie gharama ahadi.
Yaani uzungumzie tu kwa upande wa level kwamba mnavyotengeneza mnategemea kumaliza lini.